Yake ile. Katika kuangalia kuna message nimezikuta za ajabu ajabu mwanangu.
Sasa nini?
Tatizo gani?
Leo huendi kazini, unakuja unaenda wapi? Yaani unatoka hapa nyumbani unaelekea wapi? Unajua mume wangu, kama vile nilivyokuambia mume wangu, kodi ya nyumba hiyo imekaribia. Basi mume wangu, badilisha kazi, tubadilishe mazingira, uenda ukapata pesa. Kodi yenyewe hiyo, baba mwenye nyumba kama unavyomjua alivyo anagubu yule mtu mfupi yule, akija hapa. Mume wangu, mume wangu.
Ah, nakuelewa mke wangu Zuu, ndio hivyo. Kwa lazima nitapambania, usijali.
Asa mume wangu, ni sahihi muda wote upo na simu, nakwambia vizuri tu, badilisha kazi. Kodi ya nyumba imekaribia, kodi yenyewe ishapanda. Baba mwenye nyumba kama unavyomjua. Mume wangu Brown.
Ulikuwa unasema?
Alafu unajua wewe mume wangu, umepumzika kuja kunikera nyumbani au umepumzika tu?
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Talifanyia kazi hilo. Nitabadilisha tu kazi, usijali.
Unijui vizuri, si ndio? Unanitafuta, si ndio? Haya, endelea kuwa busy na simu. Kingine nataka pesa yangu ile nilokuambia nikanunue zangu vyombo, niongezee vyombo, nishachoka kila siku vyombo hivi hivi nyumba, vyombo hivi hivi, nishachoka. Mimi naongea na wewe, uko busy na simu. Nataka nijue unachati na nani au unafanya kitu gani kwenye simu.
Hebu Zuu tulia basi. Zuu, hebu naomba simu.
Unakuja unaenda wapi?
Zuu, huo utoto sasa.
Alokuambia nakuja nani?
Hebu Zuu, hebu mambo mengine basi yasiyo ya kitoto. Ni mtu ambaye ananielekeza kuhusu kazi, nijue nafikia wapi. Sasa kuna kipi kingine kinaendelea? Kuna tatizo gani?
Leo huendi kazini, unakuja unaenda wapi? Yaani unatoka hapa nyumbani unaelekea wapi?
Hebu Zuu nisikilize basi. Hebu nisikilize mke wangu. Kia huko basi Zuu, naomba nisikilize basi. Hebu
We! Usitake kujua undani wangu.
kwani tufikie huko Zuu? Hebu nisikilize basi.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata.
Halo. Halo. Hey. We malaya ndio umekaa na malaya mwenzio kumwambia unakuja aje wapi? Na afanye nini? Unachoguna cha ajabu kitu gani? Au nimeongea nini ambacho cha ajabu? Sikia nikwambie mwanamke. Kama mwanamke umekamilika, tafuta mme wako, kaa kwako, utulie na ndoa yako. Tena koma. Wewe usinitafute.
Mpate mwenye simu.
Mwenye simu? We koma.
Na mbwa, nataka mwenye mbwa.
Sasa huyo mbwa unaomtafuta hayupo kwa sasa. Naongea mimi ambaye nafuga mbwa. Kama amekudanganya yuko peke yake, hana mwanamke, hana nini, mimi ndio mkewe. Afu sikia, huo upumbavu wenu uwe huko huko na mwanzo mwisho leo. Ingoma umeingia, huu mtumbwi wa vibwengo umeuvaa, nitakupata tu shenzi wewe. Aya, mara yako ishaongea naye. Kingine?
Utakuwa umeelewa kitu. Hebu nisikize.
Wewe mwanaume usinitafute, usinitafute. Unijui vizuri wewe. Umenitoa kwetu wa hawajakwambia mimi ni nani.
Utakuwa tumeelewa tofauti.
Nimeelewa tofauti, amepiga mpokea mwanamke. Aya, mnaenda kukutana na mwanamke, mnaongea kitu gani? Mnafanya nini?
Nisikize basi mke wangu.
Nikusikilize kitu gani?
Zuu, hapana mke wangu. Hebu nisikize. Kuna kitu tu hujakielewa hapo. Ni kitu tu kidogo ambacho tunashindwa kuelewana. Nisikize basi tuelewane mke wangu. Huyu tu ni mtu tu wa kawaida ambaye
Ni mtu malaya wako. Wewe mimi mtoto mdogo? Oho. Hii simu si ndio nakutia ujeuri? Hii simu si ndio nakukutanisha nao punga sese wako unaokutana nao barabarani?
Hapana mke wangu, hebu nisikilize, hapana.
Hii simu si ndio nakutia ujeuri? Usinisikilize mimi mkeo, usifuate ninachokuambia mkeo, mimi nikae nakusikiliza wewe, si ndio? Si hii simu?
Mimi nakuheshimu.
Sasa hii simu tunakosa wote.
Brown, nishakwambia usinikere. Tena usinitafute kabisa. Yaani mimi watu wagani. Hivi kwa nini unisikii? Ah, kumbe shoga yangu niambie.
Uona nini asubuhi asubuhi kelele hivi?
Siko sawa tu.
Una nini?
Unajua shemeji yako kanichefua leo, kanikera. Ndio hivyo tu. Unajua maisha ya ndoa.
Haya, pole bwana, mimi nimekufuata hapa twende dukani mara moja.
Ah, kusindikiza itakuwa uongo. Maana naweza nikaenda huko na jinsi nilivyo hapa. Nikapitiwa na gari, nikaimba parapanda tu asubuhi asubuhi.
Kwa hiyo unasema hunisindikize hata kidogo. Twende basi nawe pole pole. Jua kali.
Ah. Basi kalale kama unahisi utakuwa una njaa. Kama una njaa kalale.
Haya bwana, weka kalale. Ya saizi dada.
Salama kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Tunda uko na baridi?
Ipo ya baridi, kuna ndogo 600, kubwa 1000.
Ah. Mimi nataka kubwa, ndogo hapana.
Hamna shida.
Patie tunda alafu hizi biskuti bei gani?
600.
Na hiyo moja. Kuna mfuko, nipatie zile za nini?
Na
Zile za pink hizi hapana.
kuweka kwenye mfuko.
Haya, shukran.
Haya, asante dada, karibu tena.
Haya, sawa. Wewe vipi? Mbona huna raha? Shida nini?
Yaani Mariam, tatizo ni wewe hapa.
Tatizo ni mimi.
Ndio.
Nimekufanya nini?
Unajua sawa, mimi na yeye tumechati vizuri kabisa.
Ndio.
Haya. Kwani umepokea ile simu?
Hivi bro, una matatizo gani? Nikuulize swali. Unachati vizuri na mpenzi wako tu, alafu anakupigia simu. Unapokea ama hupokei?
Sawa Mariam, sawa. Lakini ile umesikia kabisa ni sauti ya kike, ni mke wangu ule. Ah.
Nisikilize, mimi sio malaika wa kusema nijue mke wako ndo ameshika simu amenipigia mimi. Alafu mimi sipendagi kelele na sina mambo mengi. Mimi naendaga sana na vitendo. Shida yako ni nini? Sipendi kelele mimi.
Haya, sawa. Shida kwamba mke wangu amevunja ile simu, mimi sina simu sasa hivi.
Kwa shida yako wewe kubwa, simu ndo maana unapiga piga kelele. Eh? Simu tu.
Ndio.
Shika hii hapa.
Ah. Yaani una maana kwamba hiyo simu yako unanipatia mimi?
Shika.
Ah. Ndio maana nakupenda sana Mariam. Hii si iPhone.
Brown, shida yako simu ama nini? Si mke wako amekuvunjia simu?
Ah, sina cha kukulipa zaidi ya mapenzi tu kwako.
Sikiliza. Hapa nishakumisi, twende zetu nyumbani ukapumzike. Upumzike hizo kelele maana anaongea yule kama cherehani hivi. Twende zetu nyumbani bwana.
Ndio maana nakupenda sana Mariam.
Nakupenda pia, twende bwana, twende nyumbani.
Yaani Mariam. Mariam.
Mariam, hebu amka bwana basi. Amka.
Nini?
Hivi Mariam, si nilikwambia uniamshe?
Kwani saa ngapi?
Ah, unaona kabisa kushakucha saa hizi. Ah. Mariam lakini
Ani Brown bwana. Ina maana kulala kwangu ni shida ama?
unaona ni sawa eh? Nilikwambia niamshe. Niamshe kabla ya kucha bana. Unajua
Unaenda wapi?
Zuu mke wangu jamani, basi tupeane hata salamu basi.
Ulilala wapi?
Ah, mimi nililala kazini baada ya kuona kazi zimenizidia nikaona nilale kazini kuliko kulala nje mke wangu eh. Kwani kuna ubaya hapo?
Mbona wewe mwanaume muongo mpaka shetani anakukataa? Umelala kazini, kazi gani? Jana ilikuwa siku ya mapumziko, hiyo kazi ya wapi?
Ah mama, sasa mimi nitalala wapi jamani? Zaidi ya kazini unanijua mimi ninavyokuheshimu. Mimi naweza nikalala nje kweli? Nimelala kazini mke wangu, nielewe basi.
Hiyo kazi gani? Kazi gani ya kulala mpaka usiku? Kazi gani? Ulianza kufanya kazi lini? Simu yako nimevunja tena mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Wewe umelala kazini wapi? Wewe kazi yako ni simu, kazi wa hiyo kazi gani hiyo? Hivyo mimi mtoto mdogo ananichukulia, si ndio?
Basi nisikilize basi mke wangu, please. Fungua basi mlango tutayamaliza ndani.
Oh, wapi?
Tutayamaliza ndani.
Humu ndani huingii.
Ha. Usinifanyie hivyo basi. Nisikilize. Mimi nakuheshimu sana. Basi fungua basi mlango tuingie mimi naye mke wangu tumalize kuliko majirani waanze kuona sisi kinachoendelea, inakuwa sio haki. Unanikosea.
Nakukosea. Basi mme wangu, tuingie ndani tukalale, si ndio baby? Shenzi nini? Nifungue mlango nielekee wapi? Humu ndani huingii. Na ninaondoka, sitaki kukuona wewe wala harufu yako wala kimvuli chako kwangu sikutaki.
Azu jamani.
Sasa wewe hujanijua vizuri. Ole wako nitoe mguu wangu hapa afu nikukute mshenzi wewe.
Azu mke wangu, hebu nisikize basi mke wangu.
Niache huko.
Zuu, hii sio haki mama. Da.
Kwa shemeji. Ase bora tumekutana, maana safari yangu ilikuwa kwenu huko. Habari za nyumbani.
Salama.
Hivi kwa nini kila napokuwa napiga simu yangu hampokei? Ina maana mimi simu yangu sasa ishakuwa moto, sio?
Ah, simu yangu imezima chaji sijui kuanzia jana, sijui juzi.
Msitake kuniambia mambo kama hayo. Hivi unajua kwamba mimi ile nyumba nimepambania kiasi gani? Kuna watoto 24 pale mimi nimepambania pale mpaka kuipata ile nyumba, kama nimepata kirahisi. Umenielewa vizuri? Sasa nisikize vizuri. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo, mtu wa kunipotezea potezea mada. Mnielewa vizuri? Nenda kakae vizuri na mume wako, mwambie nataka hela yangu. Yaani mume wako anashinda, kwanza mume wako anafanya kazi gani wewe?
Mume wangu anafanya sijui kazi benki, sijui tapeli tu. Nyumba tunajichanga changa afu hela yako tutakulipa.
Yaani hamjui tunavyokelekwa mimi. Yaani sasa hivi mimi naona kama vile pale kwenye nyumba yangu mwame. Kwa sababu tayari nishapata mteja huyo ambaye anatoa hela. Nimeshachoka kila siku nyinyi mjichange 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 mpaka lini sasa? Wewe nisikize vizuri. Wewe ile nyumba nimepambania eti. Kaa vizuri na huyo manywele mwenzio huyo, usui manywele mume wako namuita mume wako huyo. Na nataka hela yangu. La sivyo naweza nikafanya chochote pale. Naweza nikachukua kinyesi nikakifanya ninavyotaka vile. Nikakikaanga nikakitafuna. Alafu mtaona mtama wenyewe.
Nimekuelewa. Na nimekuelewa.
Sirudi tena kuongea.
Hela mwenye nyumba utakuwa wewe. Nyumba yenyewe kavi imekaa nauliza nikuue leo nikuue kesho.
Yaani mimi nikiwa naye mpenzi wangu sinaisikiaje? Naisikia furaha kweli.
Usiniambie.
Yaani kiukweli, yaani natamani wewe ndio ungekuwa mume wangu. Yaani kama sio yule mke wako, ningekwambia tuoane.
We. Kwa unataka kuniambia Hata kama nitataka kukuoa sasa hivi, uko tayari?
Hata sasa hivi.
Wow. Ndio maana nakupenda sana Mariam.
Nakupenda pia.
Labda nikutoe tu hofu kuhusu hilo. Hata mimi natamani nikuoe hata kesho. Kwa sababu napenda tuishi kama familia.
Wow.
Napenda uwe mama watoto wangu, pia unizalie watoto. Furaha nayoipata mimi, basi mimi nahisi kwako ni ndogo sana, ila mimi napata zaidi.
Wow.
Yeah.
Nafurahi kusikia hivyo. Basi mwache mkeo tuoane.
Kweli. Kwangu sio swala kubwa sana, linawezekana. Tena hata nikitaka kesho. Ila unajua mambo mazuri mpenzi wangu hayahitaji haraka. Na pia kitu kizuri kinahitaji hatua na muda pia. Mimi ningeomba unipe muda. Hivi karibuni nitaishughulikia na tutaishi vizuri. Kwa sababu hata mimi natamani uwe mke wangu, uwe mama watoto wangu na uje unizalie watoto.
Wow.
Kweli.
Nafurahi kusikia hivyo.
Na vipi labda kuhusu mume wako?
Hivi katika wanaume unao utasema ni mume? Yaani huyu mimi kwangu sio chochote. Mwanaume mwenyewe namlea mimi, kila kitu mimi.
Wacha.
Kwa sasa yani huyu mimi kumwacha ni sio hata nikwambieje, ni kitu cha sekunde tu kumwambia chukua kibegi chako basi ndo ondoka.
Nisaidie.
Jamani, nani ambaye anagonga basi mchana huu tunasumbuana watu tumetulia na mapenzi yetu. Karibu. Shoga yangu.
Asante, nagonga mlango kani kama uko mbali.
Bwana, nilikuwa nimejipumzisha kidogo. Karibu. Hey.
Mimi kwako nimekuja kwa shida.
Karibu, niambie mama.
Sasa shida yangu mimi siwezi kuongelea nje kama hivi. Tuingie ndani kaongee.
Ndani kwa sasa itakuwa ngumu maana nina mgeni shoga yangu. Labda uje baadaye ama akitoka mimi nije nyumbani.
Wewe mgeni gani huyo ambaye siruhusiwi kuingia kumuona hata nimsalimie?
Hebu mwanzo niangalie nilivyo alafu ndo sema ingia ukamsalimie mgeni.
Basi sawa. Sema nini? Mgeni akiondoka uje nyumbani.
Sawa, nitakuja. Haya. Bye.
Ah, poa.
Haya.
Vipi? Ni nani? Ni nani?
Si mke wako?
Wewe Mariam wewe. Hebu kuwa serious. Yaani ina maana mke wangu ndo alikuwa anabisha hodi hapa?
Ha, hasa nini?